Nataka nichukue hii nafasi, mtu wa Mungu, nikapate kukunenea part 2 ya neno ambalo nilikuwa ninakunenea juu ya kuomba bila kukata tamaa. Na kwa hivyo hii ni part 2 ya hilo neno ambalo nilikuwa ninakunenea juu ya kuomba bila kukata tamaa. Kuna neno nilitaja ambalo limeandikwa in the book of Luke chapter 11 and verses 1. Biblia inaonyesha ya kwamba kama vile ambavyo nilikuambia, Yesu alikuwa muombaji, na sio muombaji mdogo, alikuwa muombaji mkubwa. Alikuwa anaomba persist, ana persist in prayer. Alikuwa anaomba bila kukata tamaa. Na nikakwambia ya kwamba wanafunzi ambao walimuona akiomba, alipokwisha kuomba, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, "Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake." Kwa hivyo walitamani ile maisha ya kuomba bila kukoma, maana waliona ya kwamba kwa sababu ya kuomba bila kukoma, presence ya Mungu, uwepo wa Mungu unaandamana na yeye. Mungu anamtumia kwa njia kubwa, anamtumia kwa njia ya uponyaji na mambo makubwa yanatendeka, hata anafundisha kwa hekima iliyo juu kwa sababu ya kuomba bila kukoma. Na kwa hivyo wakamwambia ya kwamba tufundishe kuomba hata sisi kama vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Kwa hivyo huduma inahitaji maombi. Hao ni watu ambao walikuwa na huduma, na sio huduma peke yake. Mtu yeyote anahitaji maombi. Hawezi kaa bila maombi as long as umejishikanisha na Mungu. Hauwezi kaa bila maombi. Na kwa hivyo Yesu akaendelea kuwaambia, msalipo semeni, Baba yetu aliye mbinguni. Mnaelewa ya kwamba hilo ni sala la Bwana ambalo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake vile ambavyo watakuwa wanaomba. Lakini verse 5 ndio ninataka niongee ninapoongea juu ya kuomba bila kukata tamaa. Verse 5 akawaelezea umuhimu wa kuomba bila kukata tamaa. Akawaambia ya kwamba ni nani kwenu aliye na rafiki? Mimi nataka niwaambia kwamba Mungu wetu ni zaidi ya rafiki. Mungu wetu ni zaidi ya rafiki. Ngai witũ nĩ makĩria ma mũrata. He is our father, nĩ baba witũ. Na ndio alipokuwa anafundisha ombi la Bwana linaanzia kusema Baba yetu aliye mbinguni. Na mimi nataka niwaambia kwamba Mungu wetu ni zaidi ya baba yetu aliye duniani. Maana baba yetu aliye duniani anaweza taka kutupatia kitu lakini akose. Baba wetu aliye duniani anaweza kosa kutupatia hata akiwa na kitu. Baba wa hapa duniani wanaweza hata zaa watoto alafu wawaondokee, lakini baba yetu aliye mbinguni ni zaidi ya baba. Ako na kila kitu ambacho tunahitaji. Baba yako aliye mbinguni ako na kila kitu ambacho unahitaji. Kwa hivyo unapoomba, uombe na hiyo mentality Uombe na hiyo picha, umchukue Mungu kama baba yako, baba yako, na sio baba mbaya, sio baba mbaya ambao wengine wanaitwa absent fathers. Hapana, Mungu wetu sio absent father, ni baba wetu aliye mbinguni na anaweza kutupatia chochote ambacho tunahitaji. Usimchukulie kama muuaji. Mungu wetu si muuaji, ni baba yetu aliye mbinguni. Mchukue kama vile ambavyo relationship ya mzazi na mtoto. Kwa hivyo nilikuwa ninataka kusema ya kwamba Mungu wetu ni zaidi ya rafiki. Kwa hivyo Yesu akasema mstari wa 5 akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu. Baba yetu aliye mbinguni, Mungu wetu, tunaweza tukamwendea anytime. Marafiki wa hapa duniani unaweza pata shida, lakini hauwezi endea rafiki wa hapa duniani, marafiki wa hapa duniani anytime. Lakini Mungu wetu tunaweza muendea anytime, hata usiku wa manane. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba ni nani aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane. Usiku wa manane ni utuku gatagati. Akamwambia, rafiki, nikopeshe mikate mitatu. Verse 4, Bible inaendelea kusema ya kwamba kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Akasema ya kwamba nikopeshe mikate mitatu, maana rafiki yangu amefika, na ni usiku wa manane na sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani, huyo rafiki amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Marafiki wa hapa duniani wanaweza sema hivyo, wanaweza ona kana kwamba ni kutaabishwa. Ukiomba mtu sana ataona kutaabishwa. Mtu wa dunia ukimwendea sana kumuona ataona kutaabishwa na kusumbuliwa. Lakini Mungu wetu aliye mbinguni, vile unamuomba sana, vile unamuomba sana, ndio anashikana na wewe sana, ndio relationship yako na yeye inazidi kuwa firm vile unamuomba sana. Lakini marafiki wa hapa duniani, hata watu wa hapa duniani, hata wawe ni watu wa damu, hata wawe ni watu ambao mmezaliwa pamoja, ukiwaendea sana wataona kutaabishwa, wataona kusumbuliwa. Hata wengine wanakubadilisha jina, wanakuweka kwa simu wakitaka kusave jina lako, badala ya kulisave Kamau, Maina, Gitonga, wanakusave Subua, ili wakikuona either wanakata simu au wanaiangalia ilie, maana kwao wewe umekuwa subua. Lakini Mungu wetu hata ukimwendea sana hawezi kukushukua kama subua. Vile unamuomba sana ndio unakuwa na nguvu zaidi. Vile unamuomba sana ndio anakufadhili sana. Noguo agutugaga muno, o ũrĩa ũramũhoya mũno, o ũrĩa ũramũkuhĩrĩria, o ũrĩa ũramwĩta mũno, athiaga agĩgũtongagia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba atoka safarini nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Mstari wa 7, na yule rafiki wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, Mlango umekwisha fungwa na tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Mstari wa 8 in the book of Luke chapter 11 verses 8, Bible inaendelea kusema, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Hapa kuna neno ambalo Yesu alisema ya kwamba hataondoka ampatie, ijapokuwa hataondoka ampatie haja yake, kwa sababu ni rafiki yake. Lakini Yesu akaongeza ya kwamba lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, kwa vile asivyoacha kumuomba, hiyo inaitwa persistent. Yaani anaambiwa ya kwamba nimelala, nimelala. Ni saa ngapi umekuja? Umekuja saa ngapi? Mimi nimelala na siwezi amuka. Kwa nini haukukuja mchana kuchukua hizo vitu? Biblia inasema ya kwamba anaweza kosa kuamka kumpatia kwa sababu yeye ni rafiki, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba. Kanisa, Bwana asifiwe. Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Msiache kumuomba Mungu. Mtu ambaye ni persistent kwa Mungu ni lazima finally, ijapokuwa atakaishwa, ijapokuwa atakaishwa, ni lazima atapatiwa. Kwa hivyo na wewe nataka nikwambia kwamba usiondokee maombi, usiondokee kumuomba Mungu, usife moyo, usikate tamaa. Bible inasema ya kwamba kwa vile asivyoacha kumuomba ataondoka na kumpa kadiri na haja yake. Kwa vile asivyoacha kumuomba ataamka na atampatia kadiri na haja zake. Kwa vile asivyoacha kumuomba. Kama huyo ni rafiki wa hapa duniani, kama huyo ni mtu wa duniani, angĩkorwo ũcio nĩ mũndũ wa thĩ, na ũngĩmũtindĩrĩra mũno, ũngĩmũtindĩrĩra mũno, uge atĩ ona ndamũhoya ũmũthĩ age kũhe, no ngũmũtindĩrĩra. Mũndũ ũcio nĩ akinyaga handũ akauga nĩ ahoire mũno, nĩ anjĩrire mũno, nĩ ngũmũhe kĩu arenda, tondũ nĩ andindĩrĩire mũno, nĩ anũmĩrĩire mũno. Haachi kuniomba nitampatia, na huyo ni mtu wa dunia. Mũreciria atĩa nake Ngai wa igũrũ tũngĩmũhoya tũtekũnoga, tũngĩmũtindĩrĩra? Nĩ tũtindĩrĩrei Ngai, tusiache kumuomba Mungu. Bible inasema ya kwamba kwa vile asivyoacha kumuomba, na hiyo ni verse 8. Kwa vile asivyoacha kumuomba ataamka na atampa kadiri na haja yake. Yesu akaendelea kusema verse 9, akasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bible inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Na huyo ni Yesu alisema hivyo ya kwamba tuombe nasi tutapewa. Kwa hivyo huu mwaka wa 2026 ninataka niwaambie ya kwamba tuombe na tutapewa. Tuombe Mungu na tutapewa. Na ujue ya kwamba usiombe kama unaomba mtu ambaye unahurumia, ambaye unasema ya kwamba kuna kitu anaweza pata, kuna kingine ambacho hawezi pata. Mungu wetu ni tajiri. Tumuombe nasi tutapewa. Omba anything utapewa. Kwa hivyo hata kama haujapewa, ni wakati tu wa Mungu haujafika wa kukujibu, lakini amepanga kukupatia. Wewe ambaye umemuomba kile ambacho umemuomba, Mungu wetu ako na ombi lako tayari.
Request zako ako nazo tayari, ako na request zako tayari na amepanga kukupatia, maana neno lake ni la kweli, limejaribiwa mara saba. Bible inasema ya kwamba nanyi ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Ninataka niwaambie kwamba wale ambao watatafuta watapata, na kile cha maana sana tunaweza tafuta mwaka huu wa 2026 ni Mungu. Mungu atajidhihirisha kwa wale ambao watamtafuta. Tumtafute Mungu. Mungu ni kutafutwa, huwa anatafutwa, na Mungu hana upendeleo, hana kipendeleo, kama vile ambavyo Petro alisema in the book of Acts chapter 10 and verses 30, 35 ya kwamba nimeona ya kwamba Mungu hana kipendeleo. Mungu hana kipendeleo. Wale ambao wanamtafuta na wanamtafuta kwa bidii ni lazima ajidhihirishe kwao, no nginya eonanie kũrĩ o. Na arĩa megwetha Ngai mwaka ũyũ wa 2026 no makũmuona, no makuona Ngai. We wĩna kĩo gĩa gwetha Ngai, thiĩ na mbere gwetha Ngai na nĩ ũkũmuona. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango. Kwa hivyo bisha, bisha mlango wa kwa Mungu, endelea kubisha. Na unajua kubisha kuna hitaji, kunapelekana na kugojea, maana hauwezi bisha mlango ufunguke automatically, mlango ufunguliwe automatically. Kwa hivyo kama kuna mlango umekuwa ukibisha, endelea kugojea, mlango unafunguliwa, na uendelee kubisha, uendelee kubisha huo mlango, na huo mlango utafunguliwa. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, atafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bible imesema ya kwamba kila aombaye hupata. Kwa hivyo wale ambao huwa wanaomba ndio wanapata. Principle ya kwa Mungu, ukitaka kupata ni lazima uombe. Principle za neno, kanuni za neno, misimamo ya neno, ukitaka kupata ni lazima uombe. Ukitaka kupata kitu ni lazima uombe. Ukitaka kuona ni lazima utafute. Ukitaka mlango fulani ukufungukie ni lazima ubishe huo mlango. Hata milango ya hapa duniani, ukitaka huo mlango ukufungukie ni lazima ubishe huo mlango. Na kubisha milango ya hapa duniani pengine ni kufanya kama interview ya mlango fulani ambao unataka ukufungukie, ni kuenda kuuliza kazi, ni kuenda kugogagoga milango ya maofisi. Na mimi nataka nikuambia kwamba 2026 kibali cha Bwana kiko juu yako. Wewe mwalimu ambaye unataka kuandikwa na serikali, bisha huo mlango. Wewe kijana ambaye unataka kazi, kibali cha Bwana kiko juu yako. Omba na utapewa, tafuta na utapata. Bisha huo mlango na huo mlango utakufungukia katika jina la Yesu. Maana aombaye hupewa, atafutaye hupata, abishaye mlango huwa unafunguliwa kwake. Mlango hauwezi kukufungukia na haubishi huo mlango. Kwa hivyo tunapoomba huwa tunaomba, huwa tunatafuta na huwa tunabisha. Na kwa wale watafanya hayo mambo, ninataka nikwambia kwamba 2026 Itakapofika pale kilele, itakapoenda kuisha, mutashuhudia ya kwamba tumemuona Mungu. Nĩ mũkaruta ũira atĩ nĩ tuonete Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũhoera wone Ngai mwaka ũyũ wa 2026 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wewe uombe bila kukata tamaa. Mungu wetu ni Mungu anayesikia maombi, na hakuna dustbin ya maombi ya watoto wa Mungu. Ni baba yetu na atakupatia chochote ambacho umeomba, maana hakosi kitu, hakuna kitu amekosa huyu baba yetu. God bless you. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship CFF hapa Wiyumiririe. Ninakukaribisha nyote, ninawakaribisha hapa Wiyumiririe, tusome pamoja, nyinyi ambao hamuendi kanisa mahali, na wewe ambaye haujaokoka pia kanisa la Wiyumiririe, we embrace you, we will embrace you. Tutakukaribisha, tunakukaribisha hata kama haujaokoka. Njoo ungojee wakati wako hapa kwenye kanisa. Kwa hivyo God bless you, God bless you. Tuonaneni siku ya kesho.